Kuhusiana na swala zima la elimu. Yako mengi hapa ya kuzungumza, lakini si elimu kwa ujumla, lakini nitakwenda kutazama kuhusiana na elimu ya juu. Ziko habari nyingi kuhusiana na elimu ya juu. Kuna malalamiko mengi katika udahili, kuna malalamiko mengi katika vyuo holela, vyuo bubu, lakini basi hayo yote utakwenda kusikia kupitia habari kuu asubuhi hii. Naitwa Leonard Mapuli na nimemwalika hapa Fabian Mahundu, yeye ni afisa udahili mwandamizi kutoka Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania TCU. Karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana. Lakini pia nimemwalika Alex Nkondora, yeye ni msaidizi wa katibu mtendaji kutoka Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi NACTE. Karibu sana.
Asante sana.
Naam. Basi hao ndio wageni wangu hapa, ambapo kwa ujumla nitakwenda kutazama masuala mazima ya udahili wa vyuo vikuu, lakini pia swala zima la husiana na elimu ya ufundi. Naye mkuu hapa kutoka NACTE atatusaidia. Pengine tuanze na TCU. Kila mwaka lazima unapofika muda wa udahili bado kunakuwa na malalamiko kila mwaka, anakuwa ni yale yale yale. Pengine wanafunzi wanalalamika, wanakuwa wamehitimu kidato cha sita. Pengine tuanze na hili, kwa nini kila mwaka malalamiko na malalamiko yale yale katika mfumo mzima wa kudahili wanafunzi wa elimu ya juu?
Asante sana ndugu mtangazaji. Ni kweli malalamiko yapo, na nianze kwa kusema kwamba mfumo wa udahili wa pamoja ni mfumo wa kielektroniki na ulianza mwaka 2010-11, mwaka wa masomo wa elimu ya juu. Mfumo huu tulianza na changamoto nyingi, lakini hadi sasa hivi mfumo umeboreshwa kwa kiasi kikubwa. Changamoto zipo na changamoto hizi hazitaisha siku moja. Hazitaisha siku moja kwa sababu ili ziishe lazima ianzie mahali fulani. Ikumbukwe kwamba udahili wa pamoja kupitia huu ambao unaratibiwa na Tume ya Vyuo Vikuu na wenzetu wa Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi ni kwamba unachukua makundi mbalimbali. Wapo hao wa kidato cha sita, wapo wale waliomaliza diploma, wapo wanaoenda hivi vyuo vya ufundi, mwenzangu ataelezea vizuri, wanaenda mfumo fulani wa NTA level system. Sasa ukiangalia kwa haraka ni kwamba hawa watu wana jiografia mbalimbali, na ukiwaangalia na kuwatathmini katika uelewa wao kwenye mambo ya teknohama wanatofautiana sana. Wapo wale ambao wanatoka mazingira ambayo ni rafiki kwenye mifumo ya kompyuta, hasa kuanzia level ya familia na hata shule wanazosoma. Hawa hawana shida sana. Wapo wale ambao kweli wanatoka mazingira ambayo si rafiki kuelewa hii mifumo ya ICT, lakini sisi kwa kushirikiana na wenzetu wa NACTE tunajitahidi sana kuwasaidia na kuwafikia. Na mwisho wa siku sasa tunapofunga ule mfumo wa udahili wa pamoja, tunahakikisha kwamba wale wote ambao wanatakiwa kwenda kusoma elimu ya juu wanaenda kwa namna yoyote. Kwa hiyo tunawasaidia. Yeah.
Lakini bado hawaliziki.
Niseme kwamba kuridhika inategemea mtu mmoja na mtu mwingine, kwa sababu lengo ni kwamba mtu aweze kufanikisha kuingia, kujisajili na kuchagua programu anazotaka. Kwa hiyo kama sisi tunafikia hilo lengo na kuweza kuwachagua kwenda vyuo, sasa mtu akisema haridhiki kidogo, hapo unapata shida. Kwa sababu lengo la kuweka huu mfumo wa pamoja wa udahili ni kwamba mtu aweze kujisajili, kuchagua kozi anazotaka, vipaumbele vyake na hatimaye aweze kwenda chuoni. Yeah.
Amekosekana mtu mmoja, mtazamaji, tungeweza kumpata mtu wa bodi ya mikopo naye tungeweza kuunganisha mengi, lakini nisalie pale pale katika swala zima la elimu. Ndugu yangu kutoka NACTE, unakubali kuwa inawezekana kabisa pengine utendaji kazi wa NACTE unapunguza kwa kiasi kikubwa thamani ya elimu na thamani ya vyuo, utendaji kazi, kwa maana kwamba hii leo usishangae ukuta chuo ambacho hakijasajiliwa.
Nakushukuru ndugu mtangazaji. Labda niseme tu kwamba tulikotoka kulikuwa kuna changamoto nyingi zaidi, na sasa hivi changamoto nyingi tumeshazifanyia kazi na tumezitatua. Ukiangalia katika kipindi cha hivi karibuni mpaka sasa hivi NACTE tumeweza kusajili vyuo 528. Ambapo 2005 tulikuwa tumesajili vyuo 168. Sasa hili ongezeko ni kutokana na kwamba kulikuwa kuna vyuo ambavyo havijasajiliwa. Kwa hiyo NACTE kama NACTE ilivyoanzishwa na serikali, lengo lake ilikuwa ni kusaidia kwanza kutoa ushauri.
Jinsi ambavyo vile vyuo vinatakiwa vimiti vigezo vipi, lakini pia kuvisajili ili watu wasome katika vyuo ambavyo vyenye sifa. Kwa hiyo hivyo vyuo ambavyo havijasajiliwa vilikuwepo, lakini tumeshavisajili vyuo vingi na sasa hivi kuna uelewa mkubwa na wananchi wengi wanasoma katika vyuo ambavyo vimesajiliwa. Sikatai kwamba hakuna vyuo ambavyo havijasajiliwa, vipo, na kutokana na changamoto hiyo baraza liliamua kuanzia mwaka jana mwezi wa 7 kuanzisha ofisi za kanda. Madhumuni makubwa ya hizi ofisi za kanda ni kufanya ufuatiliaji wa karibu ili kubaini vile vyuo ambavyo havijasajiliwa, vinatoa mafunzo kiholela, havijamiti vile viwango ambavyo vinatakiwa na serikali. Lakini pia kusaidia wadau wetu. Kwa mfano kama wanataka ushauri jinsi ya kuanzisha vyuo, vigezo ambavyo vinatakiwa vifuate, wanafunzi wanapotaka kujua kwamba chuo gani kimesajiliwa au hiki hakijasajiliwa na mambo mengi ya udahili. Kwa hiyo wanaweza kufika kwenye hizo ofisi zetu za kanda. Naweza nikazitaja tu ili wasikilizaji waweze kuzijua.
Tutafika huko, lakini nataka kusalia hapa hapa.
Yes.
Kutoka vyuo 168 mpaka vyuo 528 ni ongezeko kubwa, lakini linaendana na thamani ya elimu.
Ndiyo.
Kwa maana kama tunaweza kutokana na vyuo vingi, lakini elimu ambayo vijana wanapata haiwasaidii.
Labda niweke vizuri kwamba tunaposema ubora wa elimu tunaangalia vitu viwili. Kwanza, fursa zile ambazo wananchi wanaweza kuzipata, lakini pia kiwango. Ukiwa na chuo viwili ukasema hivi vina elimu bora zaidi, alafu kumbe wananchi wengi hawasomi, haisaidii. Kwa hiyo tunatakiwa tupanue kwanza fursa, lakini zile fursa ziendane na ubora wa elimu. Hivi vyuo ambavyo vimesajiliwa sio vingi kama vile ambavyo unafikiria. Sababu unaweza kukuta chuo kimoja labda ni cha afya kinatoa programu ya nursing, unaweza kukuta chuo kina wanafunzi 50 tu. Kwa hiyo wingi wa vyuo sio kwamba labda hivi vyuo kila chuo labda kina watu 10,000. Hapana. Unaweza kukuta chuo kina watu 100, chuo kina watu 200, chuo kina watu ngapi? Na hivi vyuo bado tunahitaji viongezeke, kwa sababu wananchi ni wengi. Kama wananchi wanavyoongezeka mwaka hadi mwaka, na hata vyuo vinatakiwa viongezeke ili vitoe fursa kwa ajili ya wananchi kusoma. Yeah.
TCU kuna tuhuma nyingine ambayo bila shaka utakwenda kutupatia majibu kwamba kuna baadhi ya vyuo vinapendelewa kupewa wanafunzi katika udahili. Hili lina ukweli wote?
Ndugu mtangazaji, asante sana. Kwanza napenda niwaambie wananchi kwamba udahili wa pamoja huu wa kielektroniki naweza kusema umeondoa hayo yote ambayo watu wanayafikiria. Nikupe mfano, uchaguzi wa wanafunzi wa kwenda kujiunga na elimu ya vyuo, elimu ya juu unafanyika kwenye kompyuta. Sasa ufanyikaji wake ni kwamba mashine ndio inafanya kazi, sio binadamu. Kwa hiyo kwanza hilo la kupendelewa halipo, lakini katika mazingira ya ubinadamu unapofanya mchakato wa kuchagua wanafunzi kwa kutumia macho ya kwako, ni rahisi sana kulifanya hilo unalolisema. Kwa hiyo niseme kwamba kwanza niwatoe hofu waombaji wa udahili kwamba hakuna upendeleo, na nitaeleza baadaye sifa au faida za mfumo huu wa udahili wa pamoja, kwamba hakuna upendeleo au nani anamjua nani ili aweze kupata udahili. Hicho kitu hakipo kabisa. Kikubwa ni waase tu kwamba uchaguzi wa programu uzingatie vipaumbele vya mwombaji, kwamba sisi tumewaruhusu waombe kozi zisizozidi 5, lakini kwa chuo kimoja mtu asichague kozi zaidi ya 2. Sasa nadhani kuna watu hawaelewi vizuri. Mfano, unaruhusiwa kuchagua kozi ya sheria, kozi zote 5 za sheria kwa vyuo tofauti. Unaweza kuchagua kila chuo kozi moja ya sheria, ukachagua vyuo 5 kwa gharama ile ile ya shilingi 50,000. Lakini pia tunasema ile kozi ambayo unataka sana au chuo unachokitaka sana ndio kiwe cha kwanza. Kwa hiyo priority au vipaumbele vishuke hivyo mpaka ile kozi ya 5. Na mfumo unapofanya uchaguzi unawapanga. Kozi moja mnaweza kuomba watu 10,000. Sawa? Lakini ile kozi anahitaji watu 150 au 200.